Waliyeko mbali, yamkini hujasogea karibu, lakini sauti unaisikia. Karibu kwenye neno la uzima jioni ya leo. Kwa majina yangu rahisi naitwa Mchungaji Stella Ngonela. Bwana ameniita kunena mema kwa wanadamu. Kwa hiyo nakusihi pendo la Mungu lisikie jioni ya leo. Toka asubuhi nimesikia maneno mengi sana, na hayana wokovu wa nafsi yako, na bado umeelemewa na mizigo nafsini mwako. Lakini yupo Kristo jioni ya leo anaweza kukuweka huru mbali na maonezi ya Ibilisi. Fungua moyo wako, sikie neno. Twende kwenye neno la uzima. Kuna Biblia, chukua Biblia yako. Hata kama uko nyumbani, pendo la Mungu linakufikia, chukua Biblia yako, fungue ile Ayubu 22, tutasoma mstari wa 21 na 22, kisha tutasoma Injili ya Yohana Mtakatifu. Neno la Mungu linasema Ayubu 22 mstari wa 21 na 22. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. 22. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Twende Injili ya Yohana sura ile ya 17, tusoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, tukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele kwa aliye hai milele. Ujumbe wangu jioni ya leo, jue sana Mungu ili uwe na amani. Unaweka koma, uwe na uzima wa milele. Mjue sana Mungu aliyekuumba. Watu wengi hawana amani ndani ya mioyo yao, na sababu inayosababisha mwanadamu akose amani, hamjui Mungu aliyemuumba. Wengi wanajua dini zao, wameshika maelekezo ya dini. Dini yetu sisi tunafanyaga hivi. Wengi wanajua ukoo, kabila letu sisi, mila yetu sisi Wasukuma tunafanyaga hivi, wanajua hayo, kwa hiyo inajivunia. Wengi wanajua waganga wa kienyeji, wanawajua kwa sababu waganga wamewapa maneno ya kutembea nayo. Hii uzindike kona, hii unaoga asubuhi kwenye biashara, asubuhi ukifika upulize, weke mdomoni, fanya. Kwa hiyo anayajua hayo. Mungu aliyemuumba mwanadamu amjui. Ni kweli nafsi ni ya Mungu, lakini mambo aliyoambatana nayo moyoni si ya Mungu. Kwa hiyo kinachobaki ndani ya mwanadamu, hana amani na ataishi na dhambi, kwa sababu aliyoyajua hayawezi kumwokoa. Utaloga upende usipende, hata kama una dini, maana unachokijua hakina wokovu wa nafsi yako. Yamkini unajivunia dini yangu kubwa, mimi ijue sana dini, lakini utakuwa na amani nafsini, wala utakuwa na uzima wa milele. Utazini upende usipende, kwa sababu unayajua hayawezi kukuokoa. Eukario aliyesazi na mbingu, mwanadamu okolewe. Ukimjua huyu mwanaume, dhambi inapiga sauti kwako, hauwezi kwenda kuzini ukimjua Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikiliza mtu wa Mungu, yamkini unajivuna moyoni, hata tunaposifu hapo na kejeli, unadhihaki, hawa lokole nini hawa? Sikiliza mpendo la Mungu kwako. Na kanuni ya shetani, mtu akimpa vitu vyake anafanya, anataka sisikie kweli, ili aendelee kuwa mtumwa, aendelee kuishi maisha ambayo sio yake. Wewe mwenyewe ni shahidi, una familia na mke bado na mahawala, na dini unayo. Wengine wanasali Ijumaa, wengine Jumamosi, wengine Jumapili wanabeba na Biblia. Mimi Mkristo, Mkristo. Bwana bado nazini. Mbona na mganga mwa chombo mwanadamu? Mbona umezindika chumba ulionalo? Mbona umezindika duka ulionalo? Wewe unajua waganga humjui Mungu. Nani yeye ni salama ya wanadamu. Ukimjua Mungu aliyekuumba, amani inarudi nafsini.
Kwenye ndoa, kijana utakuwa na amani, wala utafanya uasherati ulionao huo. Anazini zini kama mbwa na dini anayo. Shetani anakutuma kwenye kazi zake kwa sababu mjui Mungu aliyekuumba. Amemshikisha mtu anajua vitu ambavyo haviwezi kumwokoa. Kwanza ni uharibifu. Alafu tukihubiri na wao wanataka watu. Sasa wanataka watu kupeleke wapi? Wewe ni wa Mungu, anakutaka Mungu. Mjue aliyekuumba kutoka kwenye hivyo vifungo leo. Toka kwenye udanganyifu wa dhambi mwanadamu leo. Toka kwenye hivyo vifungo, mwisho wake ni jehanamu. Acha waambiwe, usiseme mimi sikuhubiriwa. Maana amesema ukimwona mtu mwovu, usipomwambia uovu wake, nitaitaka damu yako mikononi mwako. Tumekuja kunawa damu ya watu wa Misungwi, ambiwe kweli ili ikataa ukahukumiwe sawa sawa na vile ulivyogoma. Heri usingegoma jioni ya leo. Mjue sana Mungu aliyekuumba. Ukimjua Mungu aliyekuumba, nafsi itakuwa na amani, ndoa itakuwa na amani. Wengi ndoa ni ndoano na dini wanazo na wanasali kila siku. Shetani anamwaga mapepo ya mafarakano, haelewi. Yeye ameelekezwa na dini aseme salamu. Sasa salamu na shida ulionayo hadi ndani. Mimi nilikuwa mwanadini kushinda wewe. Ngoja nikushuhudie sasa. Nimekuwa kwenye dini. Paulo anasema nilikuwa hilimu wa dini toka niko mdogo, nimesalimu sana, nimeelekezwa mambo ya dini, lakini bado niko mwongo kama wewe. Nilienda kwa waganga kama wanavyoenda kwa waganga. Niliwawekea tumaini wanadamu, na neno limesema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, moyoni amemwacha Mungu aliyemuumba. Yuko Yesu leo hawezi kuokoa mwanadamu kawa salama. Tukiingia kwa Yesu hatuendi kwa waganga, hatutanji chale. Mimi nilikuwa kwenye dini na nishika maelekezo ya dini toka niko mdogo, nimekuwa kwenye dini, lakini aliponifika shingoni, wale sasa wote kwenye dini tena wananielekeza, yaani waende tu kwa wataalamu, hii utakuwa umechezewa. Sio ndivyo unavyoambiwa? Unadhani kwenye dini utamjua Mungu? Dini zimesajiliwa wizarani, wala haziwezi kufanya mjue Mungu. Yuko mwana Baba leo alienda msalabani ili mimi na wewe tumjue Mungu aliyetuumba, nasi ningi amani. Hifadhi neno la Mungu ndani ya mioyo, tuendeshe na sheria za Baba aliye hai. Dhambi inapisha kwa hili neno, mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Una dini nani? Una maelekezo ya waganga wa kienyeji. Una dini unashinda kwenye makaburi. Yaani waganga wanaelekeza neno, sema goko na rinza ni lola gelolo. Sasa wewe unamjua Mungu hivi? Kwenye kaburi kuna uhusiano nani uliye hai? Siku hiyo amekufa, ulikimbia mume wako au babu yako. Alafu mganga asema nenda kwenye ile kaburi, kaeleze shida zako, unafuata kweli? Na kwenye dini unaenda huko ni kumjua Mungu huko. Wewe unajua mapepo ya kuzimu. Wewe ufahamu sio Mungu. Ni wa kuzimu. Na neno lile naweza kukuweka salama. Kiingia kwa Yesu, mama utakuwa salama, ndoa yako itakuwa salama, kijana utakuwa salama. Ukiingia kwa mwanaume huyu aliye hai milele, anakata kiu ya dhambi ndani ya mioyo ya wanadamu. Akiingia huyu mwanaume moyoni, anakata kiu ya dhambi. Hata kama ulikuwa mlevi, aingie Kristo, anakata kiu ya ulevi. Hata kama ulikuwa kahaba, akiingia huyu mwanaume ni komesha. Sio wewe unayetaja mdomoni Yesu huko na waganga. Sio Yesu wa mdomoni. Ni yule alienda msalabani akae moyoni. Ayubu anasema 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, mema yatakuijia. Watu wengi wanaona wanacheka, wanatembea, hawana amani ndani ya mioyo. Shetani amewabebesha mizigo ya kila namna, ana mambo hayana majibu. Hilo kimkuta anacheka, gonga basi mwaya mwaya nini, wewe umeelemewa? Mbona una mizigo? Njoni kwangu leo naelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tukitoa mizigo kwa Kristo, tunajifunza kwake, nira yake ni laini, tunapata raha nafsini. Kwa Yesu kuna raha. Ukija unatua hiyo mizigo ulioelemewa nayo, alafu unaanza kujifunza kwake. Yule baba amekutukana, anaanza kufundisha ufanyeje. Sio akikutukana wewe umenuna. Wote mnafanya kazi ya shetani. Ila kwenye dini wote mnaenda. Mama ana ni shetani inamwambia mle, achana naye. Sikusumbue, alikuwa na meno 32. Hata angekuwa 37 uliyeweka. Tulia kwanza, mme sio ndugu. Kani kakako huyo, ni babako, achana naye. Tulia tu. Mwangalie.
Uanze kubeba mabege kuhama. Ndio mambo yako hayo. Na ukienda kwenye dini ufundishi, unanuna huku siku hamuongei naye. Nini ulichokibeba moyoni? Ni Mungu huyo. Unadhani kwa nini unafanya hivyo? Humjui Mungu na hakuna amani ndani yako. Neno linasema hakuna amani kwa wabaya, iko neema ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai aweza kukuweka salama. Mama, mimi mwenyewe nilikuwa nanuna mno. Ile baba alikuwa anapata shida, lakini kwanza yani nimeshanuna na mama kwenye dini tunaenda wote nyumbani hatuongei, na kwenye dini tunakuwa na kamkate. Kuna maigizo duniani mengi. Tunasali na sala ya Baba yetu, Baba yetu ya mbinguni, jina lako litukuzwe, utusamee kama unavyo, kama kasuku fulani umeelekezwa, umekariri, utusamee kama unavyosamehe, hujawahi samehe. Unatoka huko kwenye dini tena hamuongei ndani. Sasa kweli nikusamee, ulikuwa unasali nini? Si umekaririshwa tu wewe, ni kumjua Mungu huko. Yukaniondoa moyo wa jiwe na tairi govi za moyo, anaweka moyo wa rehema ndani ya mioyo ya wanadamu, anaweka moyo wa kuachilia. Hatufikiri ubaya, tunashinda ubaya kwa wema. Akiingia Yesu ndani ya moyo, anatahiri govi za moyo, yale mambo ya zamani, yale ya kununanuna anaondoa. Na wengi wako hivyo, nasali nasali na mimi. Sio kusali, unamjua Mungu aliyekuumba, una amani mwanafsi. Mbona mambo yana majibu? Mbona umeelemewa mwanadamu? Umeng'ang'ania dini ya nini wakati haiokozi? Tena mimi namshukuru Mungu sana, kuanzia mwanzo Biblia mpaka Ufunuo hakuna dini Mungu anayotaja. Mungu anasema na wanadamu, na kila goti itapigwa mbele zake, na kila ulimi utaapa kwamba yeye ni Bwana. Kwa kama yeye ukimkono, ipo siku mwanadamu utamkiri wewe mwenyewe kama naam, wewe ni Bwana. Na hapo ndio unapata ishara ya yale uliyoyatenda hapa duniani kama mgeni. Dini haina goti, dini haina ulimi. Ni mwanadamu uliye na goti, ni mwanadamu uliye na ulimi. Heri ungetubu leo kurejea kwa Baba, ukawa salama kijana, ukawa salama mama, ukawa salama baba. Salama ya mwanadamu ni ndani ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ndio salama, sio kondomu. Salama sio pesa ulizo nazo. Hata kama unajivuna kwa mimi na hela, sio usalama wa nafsi yako. Usalama sio gari ulionayo. Ndio maana una gari, amani hauna, na unafanya kazi za shetani, upende usipende, gari haiwezi kukuokoa. Unaweza ukajivuna kwa majirani na kwenye ukoo, nina hela na maisha mazuri, nakula supu za sato na nini, hazina wokovu. Yuko mwenye wokovu leo, ni Alfa na Omega aliye hai milele, aweza kukuokoa mwanadamu na amani moyoni. Ile ndoa yako iliyoharibiwa na Ibilisi jioni ya leo, urejee kijana leo ulioharibiwa na Ibilisi. Vijana wameharibiwa, mabinti wameharibiwa, watoto wa sekondari tu wameharibiwa, ila dini wanazo, kwa sababu hamjui Mungu. Kitoto cha form 2 kinatembea na baba yake mzazi, ni mambo ya ajabu. Na dini anayo, anaenda kwenye dini ana mahawala. Saa hizi hizi wanazoita janja hizi ndio hatari kabisa. Unakuta kana chati tu na kumaindi penzi na kumaindi, hakuna kingine. Saa hizi anapata mafao form 2 yanafeli matoto kwa sababu yameharibiwa fahamu na shetani. Ukiwakuta kanatembea wakiwa wawili watatu, wasikilize wanachoongea. Aisi, nimepata boyfriend. Aisi, amesema ananipa janja, taanza kuchat. Anadhani ndio inampeleka mbinguni chat. Yaani nikipata ile unakuwa una chat tu WhatsApp nini nini, anatakuwa ananinunulia MB. Binti umepotea. Dini unayo unajiharibu. Hata kama na mbinu za kutopata mimba umeharibiwa. Dhambi na kazi ya kumharibu mwanadamu. Na ikikaa ndani inazaa mauti ya roho na inafupisha maisha kuishi mwanadamu. Wala hujawa salama. Hata kama uweke vijiti na sindano hujawa salama. Salama ni Yesu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo anaondoa dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Mjue sana Mungu aliyekuumba ili uwe na amani. Anasema uyapokee tafadhali mafunzo yanayotoka kwenye kinywa chake. Hapo ukishayapokea yale mafunzo, yahifadhi moyoni. Umetunza nini moyoni?
Hata wewe ni shahidi, umetunza maneno ya dini, unadhani ana wokovu. Moyoni umetunza maneno ya waganga wa kienyeji, moyoni umetunza maneno ya hawala, na kwenye dini unaenda, moyoni una maelekezo kinyume na kweli. Wengine usiku kucha hawalali, wana maelekezo ya uchawi na uganga. Toka yuko mdogo analoga, kwenye dini anaenda tena anaimba na tenzi za rohoni, wakati ni mchawi. Pale mbingu sio ya wachawi. Tubu leo wanadamu, toka acha njia ambayo ulizo nazo. Utaoga mpaka lini kutesa wengine? Wewe mwenyewe majani tu. Kuna watu mwawalali shida tupu usiku, wanaopeperuka na nyungu hawa, hawalali kwenye miji yao. Akiona mtu ana kahela ni kwenda kumwaga mapepo ya magonjwa, aende hospitalini, aende hospitali za hela, amalize hela, aende kwa waganga. Ndio kazi hizo nazo. Na wana masauti ya waganga usiku tumelala, wengine wenyewe kwa nje panda ndumbuli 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 ndumbuli. Ndio mambo ulionayo. Siku moja na mwinjilisti wangu asubuhi tunapita tunateremka tu kabla hajafika kwenye kiwango hapo tu njiani, njia panda, barabara zimechana, tukakuta mtu na ndoo anatua ndoo na sisi tunatokezea. Usiku ilikuwa saa ngapi mwinjilisti? Saa 10 hivi anatua ndoo. Anatua ndoo, atakavue nguo tukatokea. Nasema ana ndoo huyu mtu bwana. Hizi pepo leo tunamkamata huyu. Kusikia tunaongea kwa jina Yesu, anasema sikimbie kwa jina, alikimbia. Mwaka maji akakimbia. Nikasema wanaloga usiku kucha ili watu wakipita wapate mateso. Hivi kweli mganga ni msaada? Usiona anaanza magonjwa haya. Au anafanya kazi za ibilisi. Tena maelekezo nini ukaoge mikosi yako utaiacha hapo. Sasa wewe anakutibu au amekufanya uwe chombo roboti lake kueneza magonjwa? Wewe na mganga wote wachawi. Na dini mnazo. Na mganga na dini, na huyu naye muhembe naye na dini. Umekuwa roboti ya ibilisi wakati ni wa Mungu. Mpaka lini haya maisha ya mwanadamu? Yukario aliacha hazina mbingu, mwanadamu okolewe. Ukija kwake takuwa mtumwa wa Kristo, tafanya kazi ya Baba wa Roho, tahubiri habari njema. Huwezi kufanya kazi za kuzimu ukiwa na Yesu moyoni. Kwanza unampenda mwenzio, huwezi ukamwazia mabaya. Wewe unapoenda njia pando, acha mikosi pale. Eti wewe wengine wakaugue. Wewe unaeneza magonjwa. Wewe na mganga si mnafanya kazi moja. Mpaka lini hayo maisha? Kuna amani wewe? Alikimbia hiyo, tukakimbizana naye, akateremka chini. Nasema huyu leo mpaka tumkamate. Anajua anachofanya sio kizuri, na ndani ya moyo wake kwa hana amani. Sio wala kutokea sisi, aliinama hivi avue hivi, akasikia tuongea, akageuka, hey, hey, nimekamata. Akamwaga maji, anaanza sasa unakimbia nini kama kazi nzuri? Unasubiri nini saa 10 usiku? Sioge saa hizi, najua kama amekuelekeza mambo mazuri mganga. Hivi nadhani ana amani huyu? Hakuna amani kwa wabaya. Geuka la mtu wa misuli. Neema ya Yesu Kristo wa Nazareti alienda msalabani akasema amekwisha. Neema yake inaokoa wanadamu imefunuliwa leo. Kimbia kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, akuweke huru mbali na dhambi. Hautakuwa tena mtumwa wa uganga wa kienyeji. Hawezi kufanya kazi mbovu akiingia Yesu moyoni. Hata maduka haya mandumbwi usiku mengi kweli. Hawa wenye maduka usiku saa 10, saa 11, saa 9 ndio wanaingia na waganga, nitengenezee, nivutie wateja. Alafu dini anayo. Unamjua Mungu wewe? Unaweza ukashinda dhambi wakati watembea na miungu ya kuzimu. Una maelekezo ya waganga. Mnafanya nini usiku? Fanyeni mchana tuone. Lete na hayo tuone mchana. Kwa nini mnasubiri giza? Umekuwa mwana wa giza eti? Ukija kwa Yesu, ndugu zangu, Yesu analinda. Kwake tuko salama. Hapana uchawi wala uganga juu Yakobo. Israeli taifa la Mungu, tuko salama roho na mwili, tunalinda kushinda wakuu wa dunia hii kwa njia ya imani. Utakudanganya mpaka lini? Mganga aweza kulinda wewe anayekufa huyo, na wenyewe wanalazwa Iteja, utakulinda huyo? Hata wenyewe wanafiwa na wanakufa. Hakuwepo mganga mmoja ambaye alitisha watu kweli, anajiita Mwaigombe. Mwaigombe alikuwa akipita hata wazee wanamwogopa kama Mungu. Siku moja tumekaa, babangu mzazi alikuwa ni mkubwa, ni mzee kabisa. Tumekaa na baba, mimi ni binti mdogo. Anapita Mwaigombe, baba anafika Mwaigombe ananyenyekea. Sasa mimi nikaanza kushangaa, sasa huyu mzee nini sasa? Mwaigombe mwenyewe sio mzee. Wamemweka Mungu. Sasa mimi nikawa namshangaa, huku ni mtu wa dini.
Akapita pale anaongea na unyenyekevu na mganga, unaweza ni mambo ya ajabu kweli. Akapita sana amuuliza, sababu mbona unanyenyekea sana kwa huyu Mwaigombe? Akikusikia, akionyesha hivi unaenda kufa. Yaani hapo aishakufa siku nyingi Mwaigombe mwenyewe. Yukamba filo ona mwanzo wa mwisho, alishinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini yu hai. Anakuita binti leo, aingie ndani ya moyo wako. Anakuita mama leo, aingie ndani ya moyo wako, alete wokovu wa nafsi yako, alete wokovu wa roho yako, alete wokovu wa ndoa yako. Yatosha mateso, umegeuza wanaume. Na wewe ni shahidi, yajianika kama mihogo iliyooza. Saizi ameolewa Misungwi, hata mwaka hajamaliza, alikuwa Jojiro. Akwenye Jojiro aliolewa Misungwi, hata mwaka hajamaliza, utashangaa tena yuko Mwagirigiri. Baadaye utasikia Tabora vijijini hata maji hayapo. Utajizungusha kama nyanya zilizooza mpaka lini mama? Binti, maisha mpaka lini? Kila katoto kana baba na dini unayo. Unajianika kama mihogo iliyooza. Unafanya kazi za ibilisi za hivyo. Ukiuliza huyu baba yake ni saka mmoja tu mchungaji, tukashindwana nikavunjika mji. Yaani mpaka anavunja mua, anavunja mji. Na nikaolewa na mwingine, na nikazaa tuwili, nikavunjisha tukashindana. Haya itakuwa mapepo hayo. Na kwenye dini anaimba na huyo huyo praise team. Tilili te te, unadhani Mungu angalia kuchuni huko? Unachuni wa malaya hivyo. Shetani anakufanyisha kazi ngumu hivyo. Kila katoto na baba. Maisha sio faa. Wewe sio maisha yako hayo. Yakatae leo. Hayo sio maisha yako mwanadamu. Yuko Yesu leo aweze kurejesha maisha yako, akakutoa kwenye vifungo vya dhambi, kwenye laana za ukoo. Ni mwanaume mmoja aliyeacha enzi na mbingu, akiingia moyoni anakutoa kwenye hizo laana. Anaongea mpaka unajiuliza hivi huyu, yaani mbwa na yeye wanalingana. Kwani mbwa anaweza akasema atakuwa naye jike moja? Heshima umepoma kama wanadamu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kutomjua Mungu aliyekuumba. Unaijua dini ulionayo, unajua maelekezo ya waganga, unajua mambo ya masamba. Anatembea na matendele huku ila huko, si la upande wa mama hili, ana maombi ya maguko hayo. Sasa unajua mwana ya kuokoi, mbona unaishi maisha ambayo sio yako, yasiyo na amani, usiyoyapenda. Kwa Yesu yako maisha ya amani, kwa Yesu iko salama. Yeye ni Mwokozi wa wanadamu. Ukija kwake unakuwa salama salimini. Bwana, shetani hawezi kutuma kazi zake. Watu wamwambia shetani huna mamlaka. Naye pepo inaambia pepo, humu unang'oka, toka humu, mwache huyu, sitaki, sitaki, unatoka. Yupo simba kabila wa Yuda. Tunaenda, tunaenda. Ninaelewa hili jina. Hizo pepo hizi toke ndani mwako kwa kukubali Yesu leo akuokoe. Aingie moyoni, ageuze namna ya mitazamo ya maisha ulionayo. Mwisho wako ni nini sasa? Binti unamkuta mdogo amegeuza wanaume. Uko unashangaa. Wewe wanaume watatu. Huyu ndio watatu niliye naye. Na wa kwanza tulishindanwa. Na wa pili mama nikavunjisha. Mmoja ndio alikutana na ponzi moja. Anasema yule wa kwanza mchungaji alikuwa ananifuatilia mno. Nikienda mnadani nyuma ananifuata, mmegani wa hivi. Nikashindwana naye, ananiwinda. Eti mume anapofuata nyuma akaona anamuinda. Nikaachana naye. Na huyu nataka nimwache, nimeshindwana naye. Nisogeze sogeze mwezi wa 9 niye tu vitu twangu naondoka. Hivi wewe unaelewa kwamba unafanya kazi ya ibilisi? Haelewi, amefungwa kabisa. Njoo kwa Yesu leo, mtu wa Misungwi. Okoka leo. Tubu, acha njia mbaya hizo. Haya maisha sio yako. Yukario umepewa mamlaka na Baba wa Roho juu ya wenye mwili wote, ili awape uzima wa milele. Ukija kwake atakutoa kwenye mauti ya dhambi. Kisha anasema Baba amenituma na amenipa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili niwape uzima wa milele. Kwani unamkataa Yesu moyoni? Unamtaja mdomoni, moyoni umemkana. Akienda kwenye dini anataja Yesu, lakini kinachomwendesha moyoni hamna Yesu.
Na maelekezo ya waganga. Anachuma mwarobaini huko kutwanga tena. Hii miti Mungu aliiumba. Sasa hii ni neno miti. Si amesema tuweke neno moyoni, na kwa neno alifanya vyote. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Marko 16:16. Na haya mwarobaini ameandika wapi? Wewe ni mhemba wa waganga, tubu, toka kwenye miungu hiyo. Acha kujidanganya kutaja Yesu afu uliobeba sio Yesu. Sasa unatwanga mwarobaini na mganga wa kienyeji mna utofauti gani? Haya mafunuo sio ya kuzimu yote. Sisi tunaona mti, wewe unaona dawa. Wewe si mganga wewe. Na kwenye dini yumo. Amebeba Biblia tena na kava jeusi. Ni wa ibada, nikamwabudu Mungu. Wewe umeona miungu tena mingine. Maelekezo uliyobeba ya Mungu haya. Na yale majani unaochuma. Nikutana mmoja barabarani kama huyu. Amepaki baskeli, anaokota majani. Wewe nini? Hii dawa. Hii dawa takataka hizi. Na Mungu anaupana. Mungu anaupana. Anaupana mafunuo ya kuzimu haya. Haya matakataka yameota ndio yanywa haya yakupe uzima kweli. Na Yesu si ndiye ana uzima. Na mimi nasali mchungaji, sisemei kusali. Hiki ulichoshika umefundishwa wapi? Maandiko wapi? Unasali una mafunuo ya kuzimu. Tubu mwanadamu, utaangamia. Acha njia hizo ambazo ulizo nazo. Jidanganya na dini ulionayo. Una neno moyoni, una maelekezo ya kipepo, hapo unajivunia nasali. Nasali mimi Yesu nampenda. Unampenda mdomoni? Kumpenda ni kushika amri zake. Kumpenda ni kushika neno lake. Ukae ndani ya hilo neno. Mbona uko ndani ya maneno ya waganga wa kienyeji? Mbona umeshika mafunuo tena ya waganga? Wewe ni muhemba. Tena sio hiyo, tuna uzinzi nao na uongo nao. Dhambi haiwi moja. Wasikudanganye, ukimkuta anaokota majani, huyu ni malaya, huyu ni mwongo, ana mahasira. Nani muondoa hasira? Dhambi haikai moja, pepo zinaitana. Tubu leo mwanadamu, geuka leo, lipendo la Mungu aliye hai. Amepewa mamlaka Kristo, sio wote wenye mwili, hiyo wote wanaomwitia awape uzima wa milele. Tunataja hili jina, tunapokea uzima wa roho na mwili kwa hili jina. Tatizo wewe huwezi ukapokea kwa sababu una maelekezo mengine moyo, unataja mdomoni, unaimba tenzi za rohoni, kati huko wa mwili. Baada ya kutunza neno moyoni, umetunza maneno ya waganga, una mafunuo ya kuzimu. Babu yako naye alikuwa anaagua hayo madawa, na wewe yamo hayo mapepo ya utambuzi kwamba hili jani kichuma linatibu labda kola kama limeweka vinini vile vidonda wanaita makoo linatibu. Ukikatwa mguu na jembe na chuma hili unaweka. Sasa na babu yako alikuwa hivyo, na wewe umeshika hayo. Ni neno hilo. Unamjua Mungu hivyo? Kumjua Mungu ni wewe kushika maagizo ya Mungu. Tembea na neno la Mungu ndani ya moyo likuendeshe. Neno limesemeje? Tukishamwamini tunaweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya. Ameenda mitini hajapona. Yaani mapepo ni nguvu za giza. Yuko mfalme. Kwa jina lake hatutumii mafuta wala chumvi wala sabuni. Sio hayo ulionayo wewe. Hata wanaosimama kwenye sikini, nichukue nini maji? Fanya hivi, chukua na mafuta paka. Wewe mganga tu na huyo wote kwenye sikini, waganga wa kienyeji nyinyi. Yukaria ile aliyote zina mbingu, wanadamu okolewe. Kwa neno lake tunaponywa, kwa neno lake tunalindwa, tuko salama roho na mwili, ni kwa neno la Baba aliye hai. Hana chumvi yeye, wala mafuta, wala sijui matikiti. Chakula mno matikiti ni matunda, wewe unaambiwa dawa, unadanganywa kwa sababu mjui Mungu. Sasa kuna waganga wa kienyeji walioingia kama malaika wa nuru, wanajiita manabii, wanajiita mtumishi, watu wanaonea shauku wao, mimi ni wa fulani. Wewe ndio wa Mungu aliyekuumba, na Mungu anasimama kwenye neno. Wewe ukoje mwanadamu? Na moyo wako ni shahidi. Tubu toka kwenye uovu ulionao. Utakaa kwenye skrini unadanganywa hivyo mpaka lini? Kuna muujiza wako utakuitia. Tuma na sadaka. Sina nini. Anatoka hapa anaenda kuzini tena huyo aliyekuwa kwenye skrini. Wewe hajaambiwa acha uzinzi. Anatoka hapa anaenda kulewa tena. Sasa uko unasikiliza nini? Na hayo maelekezo ni ya nani ambayo hakatai dhambi? Na upate muujiza gani? Mzinzi upate gari inatoka kwa nani? Kweli Mungu akubariki mzinzi? Kumbukumbu 28. Usikie neno kwa bidii, ulitunze neno na kulitenda, baraka ataziamuru kwako. Upate gari umefanya nini kwa Mungu? Na neno lile Aweza kukuokoa ukawa salama. Baba, usidanganywe leo. Tubu, geuka, rejea kwa Mungu aliyekuumba. Hivi kwenda mtoa Yesu ili wewe na mimi tuwe na gari kweli? Gari nafsi itapanda gari kweli? Inaenda nao wapi gari? Wangapi wamezikwa wanaonekana na magari? Watu wana shauku ya miujiza ya magari. Una shauku wewe ndugu yako alipokufa aliondoka na gari? Utaenda na furushi ulio nalo. Yale unayotenda yatafuatana nawe, ili ukapate mshahara na ishara kwa yale uliyoyatenda. Saizi utafanya kazi za shetani mko wote. Siku ukiondoka mnaachana naye, unarudi kwa mwenye roho ili akupe mshahara wewe. Yeye alishahukumiwa huyo. Yeye ni wa jehanamu. Atakudanganya saizi tukihubiri, anakejeli humo ndani mwako, anakudanganya. Lakini siku kitengana mwili na roho yako, yaani ule mwili unabaki, ile roho inaenda na uliyoyatenda yote yatasimama kwenye kiti cha hukumu. Mimi natenda tasimama nayo, na wewe unayatenda utasimama nayo. Umkatae Masihi kwake utaripoti tu. Ufanye maigizo na gereza, wanajiigiza kama kondoo, lakini mbwa mwitu. Hakuna maigizo kwake, ni pure original. Macho yake yanatazama hivi kila mwanadamu mpaka moyoni. Ana nini huyu? Tubu leo, acha maigizo, acha gereza, mwanadamu umefugwa. Toka leo, mjue Mungu aliyekuumba. Toka kwenye uovu ulionao. Utalewa mpaka lini? Utaitwa buzi mpaka lini? Wengine wanafanya kazi ni kuchuma tu. Yaani hapo eneo daka yamekaa kama golikipa kudaka hela yake tafute inadakwa hivi. Maisha ya ajabu kweli. Yaani yeye akishapata hela magolikipa yapo. Na nyumbani watoto wanaweza wakawa wanakula furu zile. Ni shida. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Wengine wafanya kazi mpaka anachukua na mikopo, anahonga malaya. Ni mambo ya ajabu kweli. Yaani anajisogeza kwenye moto wa jehanamu na pesa hizo nazo. Iko neema leo, iko pendo la Mungu leo. Anataka umjue yeye ili uwe na amani yako mema yatakayokuijilia kwenye nafsi yako. Utawekwa huru mbali na dhambi, mbali na kuonewa, mbali na laana, mbali na masamba. Akiingia huyu mwanaume anamwacha mwanadamu awe huru kweli kweli. Ukoje mtu wa majengo? Chukua hatua leo. Anasema nimepewa mamlaka na Baba wa mbingu, na nina mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili niwape uzima wa milele. Alafu akujue wewe uliye wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo. Mungu anataka tumjue yeye. Tukishamjua yeye, tutatembea na maagizo yake, tunatunza neno moyoni, ndio salama yako. Toka kwenye hayo uliyoweka moyoni, toka kijana kwenye hayo. Taishi na mambo ya shetani mpaka lini? Tahifadhi hayo mpaka lini? Unawaza umalaya tu, saizi hawana kitu kingine, ni kuwaza maboyfriend tu. Yaani ndio mbinu za kutafuta namna nifanyeje, niwe na style gani, nivaeje hipisi ili ziwe zinatikisika. Ndio maisha mlionayo. Mpaka lini hayo maisha? Tobu, geuka, acha uovu, acha umalaya. Wako kama mifuko ya pombe zinazochujia Mbeya, yaani kama zoiro tu. Si yamepitiwa pitiwa, madoto madogo tu yanapitiwa, yamepanuliwa kila namna, ni tabu. Tobu, acha uovu. Alafu anadanganywa, anafundishwa na dunia. Epuka, epuka mimba za utotoni. Epuka ufikie ndoto zako. Wanafanya Sasa una ndoto wewe malaya? Una ndoto wewe kweli? Eti afikie ndoto zake, wakati dhambi ni mauti. Dhambi inafupisha maisha ya mwanadamu. Alafu anapelekwa kwenye dhambi, alafu ajikinga asipate mimba, eti afikie ndoto zake. Una ndoto wewe kweli? Wakati umefugwa, unataka ndoto zako, rudi kwa Mungu aliyekuumba. Tobu, acha uovu, acha mabaya ya mwanadamu, acha umalaya, acha uchawi, wachawi, wachawi, acha uchawi. Leta matunguli mlio nayo ni kutesa wengine. Mtu mwingine anashinda anasaga unga hapa, yenyewe lina dawa ya kuvuta tu unga wa mwenzake mpaka unaoza mpaka funza. Hawa ndio wachawi, wana madawa ambayo yani hata mchele ukinunua unashangaa umeisha tu. Mpaka wengine wanagombana kwenye ndoa, wewe unapeleka wapi chakula? Unawapa majirani, kumbe yapo yanayoiba.
Rohoni huko huko. Hapa anawanda yeye. Nimemkoa. Nina faida mimi kwenye uchawi. Uchawi hauna faida. Wewe ni majani na sio wa milele. Kitambo unatoweka na hiyo furusu tena nalo. Sidanganye na ibilisi humo. Unajua hata mchawi anadharau humo. Anadhani yeye amefika wakati yeye anapita tu. Anaweza akalima na wewe shamba hapa na yeye hapa. Wewe humu viazi hamna, yeye ana viazi. Hapa nakukejea sasa hivi umeivisha. Eti mama mimi hata havijaiva wewe. Pole. Ngoja mimi nikupe sasa. Mimi nimeivisha mama. Leta mfuko nikuchimbie. Nimechukua yenyewe viazi vyako. Wacha mpaka lini kazi mbovu hizo? Hata kama unatembea naye waweza kuingiza hivi kidole kwenye jicho, unaanza kusema jicho inauma. Wewe inauma, pole, ndio nikupulize. Sio ndio umemloga wewe. Hapo anafanya na huruma. Una huruma na hayo uliyobeba. Toba acha uovu mwanadamu. Toka kwenye uchawi ulio nao. Toka kwenye kazi mbovu. Wanadamu wamekuwa kwenye sura ya kuishi kwenye unyama uliopungukia. Unajua ng'ombe hawezi kufanyiana hivi, hata mbuzi. Lakini wanadamu na wao unayelogwa, na wao unayechezewa hivyo, njoo kwa Yesu uokolewe. Njoo kwa Yesu akulinde. Utakaa hivyo mpaka lini sasa? Tunatoka kwenye mateso kwa kukimbilia kwa Kristo. Tunaingia kwenye ngome iliyo imara, tuingia ndani yake, tukasema ndani ya Yesu aliye hai. Yeye ni ngome imara, kila aliyemkimbilia anakuwa salama roho na mwili. Tunajificha kwake. Chawi watapeperukeje? Hawakuoni, uko ndani ya ngome. Hawezi akaona, maana ni Mungu muumbaji. Mtu akiwa na Mungu yuko salama. Tubu leo, rejea leo. Hakuna amani bila kuwa na Yesu moyoni. Hata umtamke Yesu mdomoni, moyoni hauna, huna amani. Hata hizo praise team, mimi ndio mwimbaji, nikituni hivi, kalikuwepo kabinti kamoja kalikuwa dini fulani. Kale kabinti kalikuwa kakiimba kama kinanda. Tulikuwa jirani kule Bomani, kalikuwa anakaa huku chini kamepanga. Kwa hiyo kwenye dini kalikuwa kanaitwa mtumishi, kamalaya hatari. Zilikuwa zinakuja gari zinapaki karibu na mimi. Nikasema haka binti lazima nikafuatilie, nikakashuhudie. Maana naona kanabebwa. Lakini kwenye dini wakifika mtumishi amenibariki, amekubariki malaya. Kweli wewe amekubariki, lakini Mungu wa mbinguni haimbiwi na malaya. Nikasema nikafuate kabisa, nikakafuata. Nikasema binti, tabia hiyo ulionayo utakuwa salama. Pokea Yesu awe Bwana Mwokozi wako. Acha kazi hizi mbovu. Ni sasa maana na mimi namtumikia Mungu. Eti anatumika mzinzi. Sina uko hivyo hivyo. Humo humo mnamoimba kwa haya, humo humo mna mamalaya. Mnafanya mazoezi wote, mnatoka hapo tena kila mmoja na kwake. Ni kazi ya Mungu hiyo. Hizo kazi za kuzimu sio za Mungu. Hatumikiwi na mtu mwovu, ni mtakatifu. Kuimba hata shetani alikuwa mwimbaji. Wao kuimba sio mtumishi. Hakuna huduma ya uimbaji. Aingie Yesu aondoe dhambi, acha kujidanganya. Ukifika pale wewe ukituni wanajua na viuno wanafanyaje, akikata wote wanamwangalia. Wakushangilia wanadamu. Si mko kwenye mbina hizo. Unadhani Mungu wa hivi? Chezeni mbina kwenye dini zenu, lakini mbingu sio wenye mbina. Ni kutubu na kuacha uovu. Tubu, acha mabaya mlio nayo. Njoo kwa Yesu kuokoe salama. Mnaiba humo tena hao waimbaji, hao walimu, tena mwalimu anapitia wote mabinti anawapitia. Sasa ni Mungu gani wa hivi? Ni Mungu wa hiyo mnamwimbia Mungu huyu? Sio hivyo. Hiyo sio Mungu, mna mambo yenu ya mbina. Wasukuma si mnazijua ngoma za mbina. Ila wenyewe wamebadilisha style. Yesu makazi metukomboa tuwekwe huru. Umewekwa huru wewe unaimba uongo. Mbona mtumwa wa dhambi? Na yule malaya wako. Mbona kwenye simu na message za malaya? Hata simu amekununulia yeye. Umevaa nguo kwenye zoezi tena umenunua na malaya. Tuwekwe huru, tuweke. Tuwe huru wapi? Umewekwa huru wa malaya wewe. Acha faraja za dhambi wanadamu. Toka kwenye uovu ulionao. Anachoimba na anachoishi ni vingine. Ndugu zangu, Mungu hayuko kwenye uimbaji, yuko kwenye neno. Neno hiyo ulikubali, kae moyoni, ondoe dhambi. Tuanze safari ya kwenda mbinguni. Hayuko kwenye bolo imbe tabenzi, lakini wewe mtakatifu. Sifa tunamsifu tu wote inavyowezekana. Anachotaka ni utakatifu. Kuacha masagara sagara, kuacha mabaya moyoni.
Kuacha manunguniko, kuacha hasira, hayo unayonuna mama, kuacha hayo. Makifika mpaka anamwambia nenda kwa yule msimba aliyekuchekea jana. Maana umenuna. Yesu una anakuongelesha mama. Yaani hapo anasema nenda kabisa sikutaki. Anaanza na kumkumbuka yule aliyekuwa anampiga jana kwamba yani uzeekagi na umebaki na dini. Unanuna hukutaki. Shetani anakuongelesha na ameshika fahamu zako. Huna nguvu kusema toka, maana unamtii na una mambo yake. Iweza kukemea shetani, kukemea tu. Kemea tu uone. Mpaka lazima aone mle ndani umemkana yeye, yuko Kristo. Ukimkemea anajua hey, huu ni moto. Tunaungua kabisa, hili ni hatari. Anamsema Yesu anayemuona ndani ya moyo wako. Wewe ukoje mwanadamu? Bwana moyoni umemkana Masihi alienda msalabani tuokolewe. Baba wa Roho alimtuma kwa kusudi ili wanadamu tuwekwe huru. Mbona unamkana moyoni? Mbona na mambo ya shetani moyoni? Mbona na maelekezo ya waganga? Mbona maelekezo ya mahawala? Mbona maelekezo ya dini mwanadamu? Dini yetu sisi tunafanyaga hivi, taratibu zetu ziko hivi, na mengine yote umeyabeba humo moyoni. Geuka leo, tubu leo, rejea leo, neema ingalipo. Ni pendo la Mungu tu linakuita, hakuna kitu kingine zaidi ya upendo wa Mungu. Tubu, geuka leo, acha kujivunia dini ulionayo, haiwezi kukuokoa. Hata hapo hauna amani. Mtu anapoishi kwenye dhambi hana amani, anaishi kwa sheria sheria, nini nini, hakuna aliyeniona, sina nini mimi, kwani umenishika wapi? Eti dhambi nataka uishike, sio unaijua, sio unayo humo. Tubu kama ulivyo unaijua. Hata wachawi wako hivi, amenishika wapi uchawi mimi? Namshtaki kwa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti amenichafua huyu, sasa nisafishe. Hela atakayotoa itakusafisha uchawi huo. Tamaa zako za pesa tu. Na wakati mwingine umefunga ndala na dasu, unataka ununuliwe ndala. Toba, acha uovu ulionao. Lete hayo ulionayo matunguri. Kwa Yesu hamna gharama, unaamua mwenyewe kwa nimechoka na haya manguvu. Acha mimi nikachome moto, nirudi kwa Mungu tu. Anisafishe, aniletee ushahidi. Amenipata wapi naroga? Sio unaroga kweli, moyo unasema. Sio na mafahamu ya kipepo wewe. Anaishi kwa sheria sheria. Kwenye dini huyo huyo ni mwimbaji. Sina nini na nini. Hana hayo Mwokozi. Heri ungegeuka leo. Ni pendo la Baba wa Roho kwa wanadamu wote, kwa jinsia zote, kwa lugha zote na makabila yote. Anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, ili tumjue Baba wa Roho. Tuwe na amani ndani ya nafsi zetu, tuwe na amani kwenye ndoa zetu, tuwe na amani na ubinti wako, tuwe na amani na ujana ulio nao. Kijana ukiwa na Yesu unakuwa na amani. Upitipitii mabinti ovyo ovyo. Wengine saa hizi hata sisi sijui nimepona haya magonjwa, sijui niko salama, nishapitia ile binti, sijui nimepona. Hakuna amani kwenye dhambi, hamna amani. Hata kicheka hapa anafurahia uzalimu, lakini moyoni mna hukumu. Hakuna amani kwa waovu. Pako mjue Mungu aliyekuumba ndiye anaweka amani. Mle ndani unakuwa free. Yaani mtu kama amekosea unasikia kusamehe. Unaachilia. Unaushinda ubaya kwa wema. Ushindani na uovu. Nini? Ameingia mfalme ndani ya moyo ule. Au tibu, au ugange, au tahiri, au geuze, aondoe govi za ule moyo. Aondoe uharibifu uliopandwa na ibilisi. Akiingia anakaa moyoni, anafanya kumtibu mwanadamu, ageuze moyo ulioharibiwa na shetani, aweke moyo mpya, aweke roho mpya. Mwanadamu anageuza na kuwa mwingine. Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Amini. Kwa muda mchache Baba wala wamesema nawe. Simama mtu wa Mungu popote ulipo sana majira haya, na ingekuwa nzuri ungesogea ili tunapoenda kuomba niombe na wewe. Ili ni pendo la Mungu. Mjue sana Mungu aliyekuumba ili uwe na amani. Hakuna amani ya nafsi yako popote duniani. Hatupewe magari hayawezi kuleta amani ya nafsi. Hatuwe na pesa zimejaa benki haziwezi kuleta amani ya nafsi yako mwanadamu. Hata kama una gari wanaita za kifahari haziwezi kuleta amani ya nafsi yako. Nafsi akiingia ndani yako anaweza kuleta amani. Sogeni mabinti karibu kabisa huku.
Ili tunapoomba tuombe wote, na ni vizuri watu wa Mungu tusogee wote, itakuwa ni njema, na pia ni kumheshimu Mungu aliyelileta neno liwe wokovu kwako, liwe usalama, liwe uzima. Enyi watu wa Mungu mliokaa mbali huko, itakuwa ni njema mkisogea. Fumba macho hayo, tuombe.